Israeli kwa wakati huo ilikuwa katikati ya maadui. Sikiliza, katikati ya maadui. Upande wa kaskazini kulikuwa na Syria, upande wa kusini kulikuwa na Waamoni na Wamoabu, upande wa mashariki kulikuwa na Edomu, lakini upande wa magharibi kulikuwa na ndume wa Filisti. Katikati ya maadui, na Israeli haina utaalamu wowote wa vita na hakuna jeshi kama si Bwana aliyekuwa pamoja na Israeli. Iseme. Lakini katikati ya maadui hapa Bwana alikuwa mlinzi wao, akiwakinga na kusini, akiwakinga na mashariki, akiwakinga na magharibi, akiwakinga na kaskazini. Na ushindi unapatikana, mwaka unaisha, watu wanapanda kwa Bwana wakiwa na mioyo ya shukurani, wanasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi leo tusingekuwa hapa. Haleluya! Vipi wewe? Vipi mashariki yako? Iangalie mashariki yako vipi? Mashariki madeni ya vikoba mpaka songesha. Kaza macho hapa wale ambao mnadaiwa mpaka songesha. Kila saa ka message unakumbushwa. Hata saa hii nahubiri unashangaa mtu anaangalia simu yake, unakumbushwa kulipa deni lako 557. Kaskazini magonjwa, kusini kukataliwa, magharibi kesi. Yani everywhere umekaa na maadui kila mahali, huwezi kutoboa. Lakini leo siku ya Sabato.